Asa movie yetu ya leo inaanzia hapa, lakini ningekutoa onyo kwa wale watazamaji ambao wanaangalia filamu, kama unajijua kabisa haupendi movie za kutisha ama za kuonyesha vitu vya ajabu ambavyo vitakuwa vinakufanya unashtuka, basi movie haikufai. Hapo chini kuna movie zingine ambazo zitakufaa. So wale ambao movie kama hizi wanaziweza, so acha tu tuendelee na hii movie. Sasa kulikuwa na huyu mwamba fulani ambaye alikuwa ako na mabeste zake, walikuwa wanakuja kuangalia mashindano ya magari. Jamaa aliyorukiwa na kikaratasi fulani ambayo ilikuwa kimewekwa picha za watu ambao walikufa katika mashindano. Hasa kupale kulikuwa na chupa fulani ambayo ilikuwa imebeba petroli ambayo ilikuwa imemwagika. Hasa kuna gari ambalo lilikuwa limefanywa urekebishaji lakini halikufungwa vizuri. So kuna chuma fulani ambayo kilianguka alafu kikakinyagwa kikatoboa tairi la gari fulani ambalo likaanguka na kusababisha moto na watu wakaanza kuchomeka hapa, watu walikufa kinoma noma yani. Watu kuona vile kila mmoja alikuwa anajitahidi ili aokoe maisha yake, maana hakuna mtu ambaye anapenda kufa hapa duniani. So vile walipokuwa wanajitahidi kuokoa maisha yao, wengine ndio walikuwa wanakufa. Kila venye wanajitahidi, wengine ndio wanasababisha vifo vya wengine. So ona kama huyu jamaa alikuwa anajitahidi kukimbia, lakini akateleza akagongwa na mti fulani ambao ulikuwa ni wa benchi ambalo limeharibika. Ona kama huyu venye alikuwa anakimbia jamaa akapigwa akamalizwa bana. Sasa ona kama wapenzi wawili ambao waliangukiwa na jiwe fulani, hao wengine wakachomeka. Sasa kumbe jamaa alikuwa anaota bana. Huyu jamaa ana kipaji cha kuona vitu ambavyo vitatokea mbeleni. Sasa ndio alikuwa ashaonyesha maono kwa hapa patafanyika kitu cha ajabu kama hiki. So akaambia wale wenzake, please tuondokeni hapa, kutatokea vitu vya ajabu. Vile ambavyo anawaelezea jamaa akaona ile gari ambalo ameliona kwenye yale maono yake, ambalo ile gari ambalo lilikuwa litasababisha vifo vya watu. So ndio mwamba bana akamwambia wale, tafadhali tutokeni hapa. So akawaconvince wale marafiki zake, alafu akagonga mtu fulani ambao alisababisha mpaka jamaa atoke ile awafuate jamaa akapigana naye. Jamaa ambia, mbona wanatutoa? Mbona kuna vifo vitatokea? Vile tu anaelezea ndo watoka washatoka mbio, kwa maana ndo chenye ameota tu kishatokea. Wale marafiki zake wakashangaa, kwani umejuaje? Ile anashtuka kuna huyu bidada fulani ambaye alikuwa anasimama na mpenzi wake. Jamaa aligongwa manze mpaka akamalizwa. Sasa baada pale watu walizikwa kwenye kaburi moja, maana watu wengi walikuwa wamekufa. So kuna watu ambao walikuwa wanakuja kumappreciate mwamba kwa venye amewasaidia, amewaokoa yani kutokana na lile janga ambalo lilitokea. Lakini kuna mwamba fulani ambaye mpenzi wake alikuwa alikufa kule kwenye lile janga ambalo lilitokea. Alikuwa alikasirika sana, lakini watu walipokuwa wanamshukuru mwamba, yeye hakuonyesha hata nia ya kumshukuru. Sasa jamaa alipokuwa amelala tena akaota kuna ndoto fulani akaiota kuwa kuna kifo kingine kitatokea, lakini jamaa yeye aliona kama ndoto, maana ile nyingine alifanya kuna kama picha ambayo imekuja kwa sura yake, lakini ilikuwa amelala, so akaona kama hii ni ndoto tu. Sasa huyu mwamba ambaye mpenzi wake alikuwa amekufa, jamaa alikuwa anakuja ku revenge hapa kwa huyu polisi fulani ambaye alikuwa anazuia watu wasiende kule ndani ambako kulikuwa kunafanyika vile vitu. Sasa venye alikuwa ameweka gari lake, kuna kitu fulani kiligonga gia hapa na ile gari likaanza kuenda. Ile jamaa anazuia gari, jamaa akashikwa na ile huku akaanza kuvurutwa, ambayo ikasababisha kuleta moto na yule jamaa akadedi bana. Da! Mwamba kuangalia kwenye TV huku akaona kuna kifo kimetokea, ni majanga kama yale ambayo alikuwa ameota kabisa kwenye ndoto. Ile ametulia tu hivi, jamaa akaonyesha kuna kifo kingine kitatokea mahali. Jamaa ikabidi bana ajichenge mbio ile akaokoa, maana mtu ambaye alikuwa atakufa soon alikuwa ni mtu ambaye anamjua. So jamaa akatoka mbio ili aende akaokoe. Je, huyu mwamba atamuokoa kweli huyu bidada? Acha tukutane kwenye episode itakayofuata. Mimi naitwa Mr. Now na yeye ni Mr. Now Recap TZ. Goodbye.